Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi faddala bil ilmi wal amal ala jamil alami wal adam, wassalatu wassalam ala rasulil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa iman katika Islam, leo ninapenda kuwaletea kiswa cha bwana mmoja au sahaba mmoja ambaye alikuwa jemedari katika Islam, na jemedari huyu si mwingine bali ni Umar bin Khattab radhiallahu anhum. Na pili, ningependa kwanza kabisa kuwajulisha ummati Muhammadi kwamba hii ni channel yetu mpya ya Islamu ambayo tutaelezea visa na mikasa ambayo inawahusu mitume na masahaba radhiallahu anhu kama inavyoelezwa katika Islam, katika Qur'an na visa tofauti tofauti. Tutapata marejeo tofauti tofauti ili tuweze kuwafikishia elimu hii na iweze kufika mbali zaidi. Hivyo basi usisahau kusubscribe na kulike hii channel yetu ya Islam Channel TV, ambao kila Jumamosi itakujia kiswa na mwendelezo wa kiswa hicho cha mitume na masahaba zake radhiallahu anhum. Maisha ya sahaba wetu huyu Umar bin Khattab yanaanza kabla ya kuwa Muislamu, ya maana kama kabla ya kuslimu. Maisha ya Umar radhiallahu anhu yanatokana kwanza na ukoo wa Adi, kabila la Quraish, kama alivyo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika kizazi cha nane cha mababu zao, Abu Hafsi ndilo jina lake la kupanga na Al-Faruqi ni jina lake maarufu alilopewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Omar alizaliwa katika mwaka 583 sawa na mwaka wa 40 kabla ya Hijra. Maisha yake ya awali hayafahamiki kwa undani na siyajui vizuri. Katika ujana wake alikuwa ni mwanamieleka mashuhuri sana huyo Umar bin Khattab, mzungumzaji fasaha sana na mtu ambaye ghadhabu zake haziko mbali sana, na alikuwa ni miongoni mwa watu wachache katika mji wa Makka ambaye alikuwa anajua kusoma na kuandika kabla ya Uislamu. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kufanya biashara. Umar radhiallahu anhum, kabla ya mtume kupata wahai na kuanza kulingania Islamu, Umar alikuwa ni adui mkubwa wa Islam, wa Uislamu, na moja ya maadui wa Kiislamu alikuwa ni huyu Umar bin Khattab. Hivyo watu wengi wa Islamu walikuwa wanamuogopa Umar bin Khattab, kwani alikuwa ni shababi na jemedari mkubwa katika upande wa dhehebu jingine ambayo anaipinga Uislamu, na hakusita hata kidogo kuwadhuru Waislamu kwa njia yoyote ambayo angependa, kwani Umar alikuwa ni mmoja wa watu ambaye wanaochukia sana Waislamu katika kabila la Quraish. Kama nilivyosema kwa historia ya Umar ilikuwa ni kubwa, na hapa nakuwa naelezea kwa uchache tu. Sasa niingie upande wa pili kwamba kusilimu kwa Umar ilikuwaje. Ilikuwa ni mwaka wa 6 ambapo viongozi wa Makuraish waliita mkutano ambao walikubaliana kupata mtu aliyejitolea kwa kumuua Saiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mmoja wa watu ambao walitoka, walikuja vijana tofauti tofauti, lakini akatokea kijana mmoja ambaye ni shabab, ni huyo Umar bin Khattab radhiallahu anhum, ambaye alijitolea katika kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wengi wakasapoti kwamba kijana huyu ni kweli, kwa sababu Umar alikuwa ni shababi bwana. Kwa hiyo watu wengi wakakubali kwamba Umar anaweza kwenda kumuua Mtume. Lakini kipindi alipokubaliwa na watu wakamruhusu kwamba aende kumuua Mtume, basi alikuwa njiani, alichukua vifaa vyake na kwenda njiani, akakutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Saad bin Abi Waqas, ambaye alimuuliza mahali alikuwa anaelekea katika Hali ile, maana yule Saad bin Waqqas alimuona Umar alikuwa amepanic, alikuwa kidogo ana hasira na alikuwa anaenda kwa Mtume, lakini kabla alikutana na huyu Saad bin Waqqas akamuuliza, ya Umar, aina tadhhab, unaenda wapi Umar? Basi Umar akamjibu kwamba bila kusita, akamwambia, bwana, sasa hivi naenda kuchukua shingo ya Muhammad, nataka nirudi nayo huko, kwa sababu yeye ndo anakuwa ni mtu nini anayetukera sana. Hivyo baada ya majadiliano mafupi, Said ibn Waqqas akamwambia radhiallahu anhu, akamwambia bora kwanza kabla hujaenda kufanya hicho kitu ambacho unachokifikiria au unachokidhamiria, basi kwanza kabisa nenda kaiue familia yako, maana familia yako tayari ishaslimu, familia yako tayari ishaslimu, kwani dada yako na shemeji yako wameshaslimu. Kusikia hivyo, basi Umar aligeuza njia yake na kuelekea moja kwa moja kwenye nyumba ya dada yake, na alipoingia hodi alipiga hodi na wahusika ndani waliweza kumfungulia. Lakini kabla ya hapo kwanza, kabla ya kumfungulia, basi Saidina Umar alisikia sauti ya Qur'an kwamba kuna ndugu mmoja anaitwa Saidina Khababi yule, naam, Saidina Khababi ambaye alikuwa ni kama mwalimu ambaye alikuwa anamfundisha dada yake Umar anaitwa Fatima na shemeji yake alikuwa anawafundisha pale. Basi Umar kufika mlangoni akanisikia sauti ya Qur'an ikiwa inafundishwa, alikuwa anafundisha dada yake. Basi alipoingia pale ndani, alipofunguliwa ule mlango wa dada yake yule Fatuma, alianza kuficha kile kipande cha Qur'an ambacho alikuwa anachosoma, ambao alikuwa akisoma. Umar alipoingia ndani aliwauliza habari ya kusilimu kwao, na alipopata habari kuwa ni kweli, alimwelekea kwanza shemeji yake na kumpiga vibaya mno, kwani Umar alikuwa ni kipande bwana, na Maka nzima alikuwa anamuogopa. Dada yake aliingia kati na kuzuia kipigo alichokipata mumewe, na hivyo Umar alimpiga pia. Aligeuka upande wa dada yake naye akampiga usoni na kumwaga damu. Umar kwa kuwa alikuwa anampenda sana dada yake, alikuwa amefanya kile kitendo ila kwa ghadhabu zake zile tu kwamba kwa nini dada yake amesilimu na kwenda upande wa pili wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi yule Umar naye alimvamia dada yake na kumpiga. Lakini baadaye Umar kwa kuwa anampenda sana dada yake, basi kwa kile kitendo alichokifanya aliumia sana, aliumia sana. Lakini baadaye Umar moyo ukamrudi, akasema kwamba kwa kuwa dada yangu, basi subiri kwanza nimuulize, je, ni kitu gani ambacho kilichomfanya mpaka abadili dini na kusilimu na kwenda kuwa Muislamu? Omar alimuomba dada yake amuonyeshe zile aya ambazo alikuwa zimeandikwa ambazo alikuwa akisoma. Akiwa dada yake bila woga alimwambia, wewe, kabla ya kumgea ile kipande cha Qur'an, basi dada yake bila woga akamwambia kwamba wewe hauruhusiwi ushike hii Qur'an, kwani bado kwamba una janaba pia hauko tohara, hivyo unatakiwa kwanza ujitoharishe ili uweze kushika hizi ayat au maneno ya Mwenyezi Mungu. Omar alikubali na akapewa kusoma ile, alikubali kwenda kujitoharisha, akajitoharisha. Alipomaliza pale akagewa msaafu na akasoma miongoni mwa aya ambazo alikuwa anaisoma dada yake ambao ni Suratul Taha. Suratul Taha aya 20 ambayo nitaambia inasemaje kwa tafsiri. Hakika yangu mimi ni Allah na hapana wa kuabudiwa ila mimi, basi samisheni swala kwa ajili ya utajo wangu. Ni aya ya 20, ni sura ya 20 aya ya 14. Omar kwa sauti kubwa ya juu akasema, kwa hakika haya ni maneno ya Allah na si ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi nipelekeni kwa huyo Muhammad ili na mimi niwe ni miongoni mwa wenye kuslimu, ili niwe ni miongoni mwa wenye kuongoka katika dini ya Islam. Kusikia hivyo, Said na Khattabi ambaye alikuwa ni mwalimu pale wa Fatima radhiallahu anhum, Saidina Ibn Khattabi ambaye alikuwa ni mwalimu na pia alijificha kutokana na kile kipigo kilikuwa kinaendelea katika nyumba pale. Basi Saidina Khattabi alitoka na akasema, kweli hii ni biashara njema, kwani Muhammad jana yake alikuwa anaomba sana Mungu, alielekea sana kwa Mungu kwa kuomba kwanza Auipe Uislamu shifaa kubwa na iweze kuwa mkubwa na waweze watoke katika siri. Maana kabla ya hapo Uislamu ulikuwa unajificha, walikuwa wanajificha ndani kusali, jamaa ilikuwa iswaliki, isipokuwa walikuwa wanaogopa Makuraishi na makabila mengine ambayo yanainanii sana yanapiga vita Uislamu yasije akawadhuru. Basi bin Khattabi huyu Saidi bin Khababi radhiallahu anhu akasema kweli Muhammad aliomba jana kwa Mwenyezi Mungu kwamba miongoni Mungu aipe rehma dini ya Kiislamu na iweze kusikika, na miongoni mwa watu ambao aliwataja katika nani yake katika dua yake ni Umar bin Khattab au Amr bin Hashim, ambaye wangeweza kuupa Uislamu ile nguvu ya kuweza kujulikana. Basi alhamdulillah, hapo ndo ulikuwa ni mwanzo wa dini ya Kiislamu kuweza kuenea kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi huyu Saidina bin Abbab akaamua kumchukua Umar na kwenda kumpeleka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Basi Umar alipopelekwa mpaka kwa Mtume Muhammad, akafika pale, baada ya kumuona Muhammad akamuuliza, ewe Umar, nini kilichokuleta hapa? Umar alijibu, nimekuja hapa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuslimu. Kusikia hivyo Waislamu walikuwa pale bwana, walianza kufurahi furaha kubwa wallahi. Watu wakasema Allahu akbar, jina la Mwenyezi Mungu ndio likatukuzwa pale kwa sauti iliyoenea katika anga lote la Maka. Kwa hakika kuslimu kwa Umar kulikuwa ni pigo mno kwa msimamo na matendo ya makafiri ya Quraishi dhidi ya Uislamu na Waislamu. Hakika mmoja wa masahaba wakubwa Abdul bin Mas'ud anasema kuslimu kwa Umar kulikuwa ni ushahidi mkubwa wa Uislamu. Kuhama kwake kuelekea Madina ilikuwa ni kuongeza nguvu kubwa na kushika kwa ukhalifa kulikuwa ni baraka kubwa kwa Uislamu. Hakika baada ya Umar kuingia katika dini ya Uislamu, Uislamu ulienea kwa kiasi kikubwa na ulitoka mafichoni na ukawa dhahir. Basi watu wengi Uislamu ndoka yani kuingia kwa Uislamu na kuingia kwa Umar katika Uislamu basi ilikuwa ni bishara kubwa. Katika baadhi ya vitabu vya historia kuna maelezo ya kina kuhusiana na hili. Basi mimi inawezekana nikamfuata huyu ndugu yetu ambaye anaitwa Sheikh Muhammad Zakaria kama alivyoeleza katika kitabu chake. Kwa Umar ilikuwa ni bishara kubwa kwa ujio wa dola ya Kiislamu, kwani Umar alishiriki, alitoa mali katika vita na mambo mengine ambayo yalipelekea Uislamu kuweza kukua kwa kiasi kikubwa ulimwenguni mpaka ilivyo sasa. Umar radhiallahu anhum ilikuwa ni baraka kubwa katika dini ya Kiislamu. Basi ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo naomba nihitimishe mpaka hapa ilipofika, mpaka tumeangalia historia ya Umar ilikuwaje, alikuwa nani, mpaka kafika wapi na mpaka kuslimu katika dini ya Islam. Kesho yake tutaenda kueleza upande wa pili ambao nadhani itakuwa ni siku ya Jumamosi insha Allah. Mungu atupe kheri na tuweze kufika huko, na tutaanza kuangalia na mada itakayofuata tutaanza kumwangalia, je, Omar alipataje jina Al-Furqan, Al-Faruq ya Al-Faruq. Tutaangalia amelipataje hili jina ambao maana yake ni kama batili kutoka kwenye siri, maana jina hili aligiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo leo nifunge mada yangu hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tutaendelea siku ya Jumamosi. Mungu atupe heri. La ilaha illa anta subhanaka nastaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.